Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, tupo na Gwalugano Mwakarobo, naenda kuzungumza naye hapa tukizungumzia mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara leo umetamatika, JKT Tanzania dhidi ya Pamba Jiji. Tupo naye hapa lakini PMTV tunapo nguvu kubwa kabisa na PMBet ambao yeye anakuambia nenda kujisajili sasa hivi kupitia www.pmbet.co.tz. Mwakarobo, uko poa?
Niko vizuri.
Pole na kazi.
Namshukuru Mungu. Wewe niambie hongera tu.
Hongera pia na kazi.
Nashukuru sana.
Pole ya uchovu, hongera kwa kumaliza salama.
Nashukuru, unanipa pole kweli?
Si ndio pole?
Kweli?
Ndio.
Asante, nashukuru. Niko vizuri.
Haujachoka?
Nimechoka.
Umechoka?
Nimechoka. Nashukuru.
Mchezo wa leo umekuchosha sana.
Umenichosha kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Yeah.
Lakini ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Kwa vile ambavyo umeuangaza, kwa vile ambavyo umepata nafasi ya kutangaza, ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Ulikuwa ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao timu zote mbili zilikuwa zinapishana kwa namna moja ama nyingine na zilikuwa zikitengeneza nafasi nyingi sana za kuhakikisha kwamba zinapata mabao. Kwa hiyo ilikuwa ni game nzuri, haikuwa game ambayo labda imeegemea upande mmoja kwamba kuna timu inalinda sana na kuna timu inashambulia sana. Hapana, zilishambuliana zamu kwa zamu. JKT Tanzania walikuwa wanafanya kila kitu ili waweze kupata alama tatu wakiwa katika uwanja wa nyumbani, lakini pia mara kadhaa Pamba Jiji wamefanya kila kitu kuhakikisha kwamba wanapata basi bao, hata ikiwezekana kama wangeweza kupata basi wapate ushindi. Hii ilikuwa inaonekana kwa namna ambavyo timu zote mbili zilikuwa zinacheza mchezo wenyewe. Zimetengenezwa nafasi nyingi sana kwa pande zote mbili, nafasi nyingi ambazo ukiwa unaufuatilia mchezo na kumakinika nao unaona kwamba hapa kuna nafasi ya kupata bao, lakini haikuwa hivyo. Nayo ni matokeo ya mchezo tu, huwa inatokea uwanjani. Ni kuna kuwa sasa na mawili, inawezekana labda safu za ushambuliaji zilikuwa butu ama safu za ulinzi zilifanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ni nzuri, mechi ya kumtafutano na always mechi ambayo timu zinapishana, kila timu inatafuta kufunga bao. Haijawahi kuwa mechi mbaya. Yeah.
Kumekuwa na malalamiko mengi sana ya timu ambapo inaposhindwa kutengeneza matokeo, mara nyingi tunaona refa wanapata malalamiko mengi. Unahisi shida ni nini?
Inawezekana shida ni namna tu ambavyo wachezaji ama timu zinatafsiri matukio ambayo zinayaona katika michezo husika. Haiwezi kuwa sawa. Unajua wakati mwingine usishangae ni sio mara moja, sio mara mbili tumeshuhudia mchezaji anaweza akamfanyia foul mwenzake lakini bado akakataa kwamba amefanya foul. Na kwa sababu timu huwa zinakuwa zinaingia zikiwa na malengo ya kupata ushindi, kwa hiyo inaweza ikatokea wakati wa zile mbinu na harakati za kutafuta ushindi huo ndani ya uwanja, labda mwamuzi akatoa uamuzi ambao wao kwao wakaona haukuwa fair, lakini mwamuzi kwa utashi wake, kwa namna ambavyo alitafsiri tukio na vitu kama hivyo, akaona kwamba hivi ndivyo ambavyo kwa timu husika wao wanaona sio. Kwa hiyo mimi nafikiri ni changamoto tu ya utafsiri wa matukio na michezo yenyewe jinsi ambavyo inakuwa inaisha na ile pressure kubwa, na ndio maana wakati mwingine unajua ukiwa unatazama kwenye TV kuna vitu unaweza ukawa unapata chance ya kuviona vikirudiwa vikifanya nini, na hapo ndipo ambapo unaweza ukasema mwamuzi alikuwa sahihi ama lo, mwamuzi hakuwa sahihi. Lakini mara nyingi watu wanaokuwa wanalalamika baada ya mchezo, kama ni makocha, kama ni wachezaji ambao wanakuwa live uwanjani wapate nafasi ya kuona vitu vikirudiwa na vitu kama hivyo. Lakini all in all, ni mitazamo kwenye mpira, lazima mkinzane muwe tofauti, kwa sababu timu zinapoingia uwanjani hakuna timu ambayo inaingia kwenye fair kwamba mimi ni fair play naingia ili nikampe alama tatu mpinzani wangu, lakini timu inaingia ikiwa inakusudia kupata alama tatu. Kwa hiyo timu inapopoteza hizo alama tatu na inaona kuna matukio yatokea katika ule utashi wa aidha viongozi au wachezaji au mitazamo tu, kwa sababu mitazamo hatufanani, wanaona ni tofauti, ndipo ambapo shida inakuja. Lakini ndio maana ya football, hatuwezi kufanana ideas, na ndio utamu na ndio maana ya ushindani. Sasa
Sasa wewe umetazama vizuri, uliona penalty kwa upande wa Pamba Jiji siku ya leo?
Swali gumu. Wewe mchonganishi. Wewe uliona?
Ni nafasi ambayo tumeona malalamiko yamekuwa mengi zaidi kwa upande wa benchi la ufundi, lakini pia hata kwa baadhi ya mashabiki wa leo waliokuja kutazama mchezo. Kwako ambao umerudia nafasi mara mbili mbili, hatujasema unaenda kumkiuka refa.
Hapana. Wewe uliona penalty? Unajua ili iwe penalty ni mpaka itoke penalty.
Ilikuwaje pale? Kwako ilikuwa gumu kiasi gani?
Ugumu wa nini?
Kwako ilikuwaje?
Haikuwa, mchezo haukuwa na penalty. Sijui kama ilitolewa penalty. Mechi si imeisha bila penalty jamani. Hapakuwa na penalty, mimi sijui kama kulikuwa na penalty. Yeah.
Sawa, neno moja kwa mwalimu Minziro ambaye tunamuona na michezo michache ndani ya Pamba Jiji, lakini mpaka sasa hivi tunaona namna moja ama nyingine Pamba imeanza kurudi kwenye mstari.
Mimi siamini kama Pamba imerudi kwenye mstari. Naona bado ina changamoto ambayo leo walikuwa wanapata draw ya 5 hii kama sio ya 6, ambayo tena ni ya bila bila. Maana yake ni kwamba timu inaweza kuzuia, yani iko vizuri kwenye ku defend, lakini timu haiko vizuri kwenye eneo la ushambuliaji. Maana yake kama amruhusu bao, maana yake mko vizuri kwenye ulinzi, lakini kama mpati bao, tafsiri nini? Hamko vizuri kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa mimi nafikiri taski kubwa ambayo ameikuta na anatakiwa kuitekeleza, na bahati nzuri dirisha usajili ni kesho kutwa tu hapo, sio siku nyingi, labda wafanyie kazi sana eneo la ushambuliaji. Kumekuwa una nafasi nyingi sana, mfano katika mchezo ambao walikuwa wanacheza leo, zipo nafasi kadhaa ambazo zilitokea, kama unaufuatilia na umeuzingatia mchezo, unaona ama unahisi kuna harufu hapa wanaenda kupata bao, lakini inakuja kuishia mwishoni tu kwa aidha ni pressure ya safu ya ulinzi au ni uwezo wa mchezaji mwenyewe ambaye anakuwa tayari amelikaribia lango. Kwa hiyo si nzuri. Top scorer ana mabao mawili tu, Mpole na Masud Saleh Abdullah wana mabao mawili mawili wote, isipokuwa tu cha ziada kwa Masudi ni assist 3. Kwa hiyo ni takwimu mbaya kwa mechi 13 ambazo tayari wameshacheza, na leo ilikuwa ni mechi ya 14, sio takwimu nzuri. Mimi nafikiri dirisha la usajili kifunguka, taski kubwa alionao Minziro katika kipindi kifupi alichonacho na kuifanya Pamba iwe tishio, na nikuhakikishie mimi ni miongoni mwa wanaoamini moja kati ya klabu zina watu zimetimia ni pamoja na Pamba, kiungo, ulinzi, lakini eneo la ushambuliaji ni weakness. Labda mwezi Januari Felix Minziro mwezi Februari anaweza akaja na kitu kingine.
Sawa, shukrani MWAKAROBO.
Asante sana.